Sasa niulize swali moja. Wakati wa bomoa bomoa, moja kati ya kitu ambacho kiliibuka sana malalamiko ni upande pia wa TANESCO. Maeneo karibu yote yalopitiwa na mkasa huu wa bomoa bomoa, tayari huduma ya umeme ilikuwa imeshafika. Na ushirikiano kwa kiwango gani na mamlaka husika zinazogawa viwanja ili kujua kwamba huyu mwananchi anafaa kupitishwa, kwa sababu moja ya hasara ambayo inaweza kuja kupatikana ni uwepo pia wa huduma za umeme kutolewa yale maeneo, kupunguza wateja, na jambo lingine hata kuharibiwa kwa baadhi ya miundombinu ya TANESCO yenyewe, kwa sababu njia zishapita. Ni kwa kiwango gani mna ushirikiano kujua kweli eneo hili liko surveyable vizuri na linaweza likafikisha huduma hii ambayo tunaenda kuipeleka?
Kamote, naomba nikwambie hivi, kama TANESCO ingepeleka umeme kwa wananchi tu ambao wako surveyed, ni 12% tu ya wananchi wana qualify kupewa umeme. Maeneo mengi hayako surveyed, na wananchi wengi unaowaona hapa Dar es Salaam wana umeme hawako kwenye maeneo surveyed. Sasa unajua, kama TANESCO ikisema bwana, sisi hatutapeleka umeme eneo lolote ambalo halijawa surveyed, itakuwa ni mkasa mkubwa.
Huoni kwamba inawezekana ndio ikawa sababu ya mamlaka zingine zikafanya kazi kuhakikisha kweli zinatoa vitu sahihi? Nyinyi kuendelea kulea mfumo kama huu, huoni kama ni tatizo zaidi la kuendelea kuleta matatizo kama haya, huenda bomoa bomoa ikarudia tena mwakani?
Labda nirudie tena niseme hivi, kuna baadhi ya mambo yako ndani ya uwezo wa TANESCO, mengine hayako ndani ya uwezo wa TANESCO. Lakini nirudie hili nililosema, kama TANESCO ingesema inapeleka umeme kwenye maeneo survey tu, ni 12% tu ya wakazi wa Dar es Salaam na maeneo mengine mengi ndio wangequalify kupewa umeme. Huenda leo hii hata wewe usingekuwa na umeme nyumbani kwako.
Huenda ni kweli, na huenda hata mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa, 12% tu ya Watanzania ndio huenda wakawa na sifa za kupitishiwa umeme kama mamlaka zingine hakika zingefanya survey ya kuhakikisha kwamba maeneo haya ni sahihi na haya sio sahihi. Basi TANESCO nao wangetumia kigezo chao, vigezo ambavyo wanavyo kuhakikisha kwamba wanafikisha umeme hapo maeneo yanapopaswa kufika, ili kutokuja kuharibiwa miundombinu yake baadaye kama inavyoendelea kutokea sasa. Basi tunaendelea na majadiliano na kipindi chetu siku ya leo tunahakikisha tunaangazia swala la uchumi, haswa kwa kuangazia huduma za umeme nchini Tanzania, tukiwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania, Mhandisi Felchesmi Mramba, na siku ya leo tunajikita kujadili hayo. Ni kusii tu endelee kututumia ujumbe wetu, ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook Tuongee Asubuhi Live Show, lakini kadhalika kupitia ukurasa wangu wa Twitter Yusuf Kamote, andika hashtag nazungumza na mkurugenzi mtendaji. Kadhalika tuma ujumbe wako pia kupitia namba ya simu 0799157878. Nitausoma ujumbe wako na swali lako litajibiwa moja kwa moja na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Kwa nukta hii na wakati huu nimpe nahodha mwenzangu wa jahazi la siku ya leo, ambapo abiria wetu ni wewe mtazamaji wetu. Hivyo nimpe kwa sasa nahodha mwenzangu apate kuongoza mjadala huu kwa kutupa nafasi tu ya nini ambacho wewe abiria wetu katika jahazi letu siku ya leo unalo la kumuuliza mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba. Kwako Comrade Leonard Boniface Mapuli. Nalo la kumuuliza.
Yusuf, nakushukuru sana pamoja na mhandisi Felchesmi Mramba kwa mengi hapo. Na basi huku nao maswali mengi kweli kweli kutoka kwa nami huku ninao maswali mengi kweli kweli kutoka kwa mtazamaji wetu ambaye anafuatilia mjadala huu. Lakini mtazamaji, nikukumbushe tu siku ya leo kama ambavyo mwenzangu Yusuf Kamote amekujuza, tunajaribu kuangazia kuhusiana na mengi ambayo yanahusiana na huduma za umeme nchini, pengine labda kuanzia hatua za mwanzo unapotaka kuunganishiwa umeme, hali kadhalika malipo, na maswali yako mengi kweli kweli ambayo ninayo hapa kutoka kwa mtazamaji. Swali la kwanza, mkurugenzi, mtazamaji wangu mmoja ambaye hajapenda niseme jina lake anauliza kuna tofauti gani ama kuna faida gani kwa mtu anayelipa umeme Ama mtumiaji wa luku lakini analipa umeme kwa kutumia mitandao na yule ambaye anakwenda moja kwa moja katika ofisi za TANESCO, kuna faida gani hapo? Bila shaka utakuja kumjibu hilo. Lakini pia Friday Lungwe kutoka Dar es Salaam anasema mimi nauliza umeme unashuka bei lini? Waziri Profesa Muhongo atuahidi Januari 2016 umeme utashuka bei, alafu hizi service charge najua ni kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa nini tunakatwa mpaka umeme wa majumbani? Swali hilo kutoka kwa Friday Lungwe kutoka Dar es Salaam. Mwingine anaitwa jina lake anasema anaitwa Mchunga Rashidi. Yeye anasema TANESCO bila ya kuwa na shirika jingine la umeme ni hadithi tu, gesi ipo Kilwa lakini umeme sio uhakika, na kama mitambo iliyoletwa inasemekana ni mipya, tutumie akili yetu, ni sahihi hiyo mitambo kuharibika kila siku na itavyochoka itakuwaje? Mimi najiuliza hiyo mitambo haina anasema hiyo mitambo haina guarantee hata ya miezi 6. Maoni haya. Lakini pia maoni mengine ni ya kwake Isaya Mwanja, anasema yuko Itigi Singida. Yeye anaandika maoni yake, anasema maji tusiyategemee sana kwa sababu hali ya hewa inaweza kubadilika muda wowote. Mvua zinaweza kuacha kunyesha kabisa, lakini gesi haiwezi kuisha kirahisi. Pia tuwekeze kwenye makaa ya mawe. Nakushukuru sana Isaya Mwanja maoni haya. Lakini pia maoni mengine ni ya kwake, anaitwa Neka Manyi, anasema mbona mliahidi kuwa bomba la gesi likiwa tayari tatizo la umeme litakuwa historia. Haya, bomba la gesi liko tayari, lakini stori zenu zile zile. Ni maoni hayo mkurugenzi, kwamba mlisema baada ya mchakato mzima bomba la gesi kukamilika, pengine tatizo la umeme linaweza likawa ni likapungua, lakini mtazamaji wangu hapa yeye anashaka, anaona huko aliko yeye bado tatizo liko vile vile. Beatus Mbunda anasema kwani TANESCO bila kukata umeme haiwezekani? Swali hilo. Swali jingine anauliza Eliudi Nande, anasema yuko Sumbawanga, anasema mimi naomba atueleze ni kwa namna gani watadhibiti wimbi la wimbi la kukatika kwa umeme nchini, na vipi mpango wao ni kuwekeza mijini tu au wana mpango hata vijijini? Swali hilo. Lakini swali la mwisho kabisa anasema huyu hapa anaitwa Amon Msoka, anasema anadhani, anakuuliza mkurugenzi, mtazamaji wangu huyu, kwamba unadhani tatizo la umeme unadhani tatizo la kukatika umeme kuna siku litakwisha Tanzania? Yusuf, maswali ni mengi, lakini hilo basi na mimi niongeze la kwangu sasa. Vipi kuhusu swala zima la watu kuhujumu miundombinu ya umeme? Tumeona amekuwa na harakati za hapa na pale na pengine wengine ameweza kuwanasa, lakini unaamini kwa mkurugenzi kwamba bado kuna watu watakuwa wanahujumu umeme na ndio pengine labda huenda ni chanzo kikubwa cha matatizo ya umeme? Yusuf.
Mwenzangu leo na niwashukuru pia watazamaji wetu wanaoendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, hasa ukurasa wetu wa Facebook, halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter, ambapo siku ya leo anapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, Engineer Felchesmi Mramba. Na kwa wakati huu nimpe Mheshimiwa mkurugenzi hapa aweze kujibu baadhi ya maoni ya wananchi wanaotufuatilia kupitia ukurasa wa Facebook, na kisha baadaye tutakuja kujikita katika kuangazia mambo kadha wa kadha, ikiwemo mipango sasa ya nini, mipango iliyokuwepo sasa kwa TANESCO kuhakikisha kwamba Watanzania huduma ya umeme inapatikana kikamilifu, lakini kadhalika nishati ya umeme inakuwa zao zuri zaidi la uchumi kuelekea uchumi wa viwanda. Labda kwa nukta hii nikupe nafasi uweze kujibu maswali mengi tu ambayo watazamaji wetu wanaendelea kutuma na message takribani zaidi ya 120 tayari katika namba yangu ya simu, lakini kadhalika hashtag zaidi ya 100 katika akaunti yangu ya Twitter, na ujumbe huo bado unaendelea kumiminika katika Facebook. Tunaweza tukaanza na hapo Facebook kwanza.
Asante. Kwanza nakaribisha maswali, maoni, vyote tunavyopokea vinatusaidia katika kuboresha. Lakini naomba tu niseme hivi, baadhi ya maswali yaliyoulizwa hapa naweza nikayajibu nikayatolea maelezo kwa pamoja. Kwa mfano, kuna swali hapa la kukatika kwa umeme.
Na mmoja akasema inawezekana tukafika mahali umeme usikatike. Mimi nasema ndio.
Ametumia kauli mbiu ambayo zoelfu kwanza Tanzania, umeme TANESCO bila kukatika kwa umeme inawezekana.
Inawezekana. Mimi nasema inawezekana na ndiko tunakoelekea. Nitatoa baadaye kidogo mipango ambayo ipo ambayo itakuonyesha kwamba hilo linawezekana na hilo litafikiwa.
Mipango ambayo ipo ili kuweza kutekeleza.
Lakini mimi niseme hivi, mtandao na kununulia ofisini, ukinunulia kwenye mtandao inakupunguzia muda wa kwenda ofisini. Bei ni zile zile, hakuna bei ya ziada, bei zinafanana, lakini ni ile kuondoa inconvenience ya kukaa foleni na kusubiri kununua umeme ukinunua kwenye mitandao. Ya pili la umeme kushuka bei kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri Muhongo, nataka niwahakikishie kwamba tumetekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri. Alituagiza tufanye tathmini na kumpelekea mapendekezo. Kazi hiyo imefanyika na sasa hivi kinachoendelea baada ya sisi kufanyia kazi inapitiwa na wizara pamoja na REA, and then naamini kwamba itakwenda kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa nataka niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Waziri alitoa maagizo na maagizo yale tumeyazingatia kama alivyoyaelekeza. Naomba Watanzania wawe na subira, jambo hilo linafanyiwa kazi. Hii nyingine amezungumza juu ya service charge. Sasa service charge nimeeleza service charge ni nini na ina kazi gani, lakini naomba niseme kitu hiki ambacho naamini ni muhimu kwa wateja wa vijijini ambao matumizi yao ya umeme hayazidi unit 75 kwa mwezi, hawatalipa service charge. Kuna ambao hapa nyuma walikuwa wanalipishwa service charge, lakini kuanzia mwezi wa pili wengine tayari imeanza kutekelezwa, lakini tunafikiri mwezi wa pili wote itakuwa imetekelezwa kwa wote. Wateja wote wa vijijini wanaotumia chini ya unit 75 kwa mwezi watakuwa hawalipi service charge na itawaletea nafuu kubwa sana. Kwa hiyo naomba nilitoe hili wananchi wa vijijini mnaonisikiliza na hata wa mijini ambao matumizi yenu ni madogo chini ya unit 75, mtakuwa hamlipi service charge na bei yenu ya umeme pia ni chini, ni shilingi 100 kwa unit ambayo ni chini kuliko watu wenye matumizi makubwa zaidi. Kwa hiyo naomba nitoe tangazo hilo, na kama wewe ni mteja wa vijijini matumizi yako hayazidi unit 75 na unalipa service charge, naomba uende kwa meneja wa mkoa wowote ambao unakuhudumia, watakurekebishia. Lakini pasipo hata kwenda, tayari tumetoa maagizo kwa mikoa yote na wameanza kurekebisha kwa nchi nzima.
Mtumiaji wa umeme wote Tanzania, kauli yake nyepesi sana anapokumbwa na tatizo la umeme ni service charge na tariff. Swala la tariff 1 na tariff 4. Ni tarifu ipi inapaswa kufungwa katika viwanda na kwa nini inafungwa katika ile tarifu ya viwanda inafungwa katika watumizi wa nyumbani?
Labda nisahihishe, sio taarifu ya viwanda.
Hili ni tatizo ambalo linazungumzwa sana hapa. Naam.
Taarifu ya viwanda ni taarifu 2 na 3. Taarifu 1 na 4 zote ni za watumiaji wa majumbani. Lakini moja ni ya watumiaji wadogo sana, nyingine ni watumiaji wa kati au wakubwa. Sasa haya maelezo niliyokuwa nayatoa hapa kwamba kwa watumiaji wa vijijini na wengine wa mijini ambao matumizi yao hayazidi unit 75 wanatakiwa wawe kwenye tarifu 4 ambayo hailipishi service charge na bei yake ni ndogo. Na kama nilivyosema tayari maagizo hayo yamekwisha tolewa na utekelezaji umeanza. Kwa tutegemea
Ina ukomo wa utumizi wa baadhi ya vitu ndani ya nyumba
ni kama huexceed kilowatt hour 75 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Kama una matumizi ya kawaida basi utarudi kwenye tarifu 1 ambayo ndio tarifu ya kawaida ya watu wote. Kwa hiyo na hili naomba nilirudie tena, wateja wetu wa vijijini ambao tunajua wateja wengi wa vijijini uwezo wao ni mdogo na matumizi yao ni madogo, hawatakiwi kulipa service charge. Atakayelipa service charge ni yule tu ambaye matumizi yake yanazidi unit 75, ambao kwa vijijini si wengi.
Kilowatt.
Hilo naomba nilisisitize, na kama yuko mteja yeyote kijijini analipa service charge au uko mteja mjini ambaye matumizi yako ni madogo kama nilivyosema na unalipa service charge, naomba uende ofisi yoyote, watakurekebishia bila gharama. Na wale wengine wateja wa kawaida, utaratibu wa service charge nimeueleza, hautakuwa na matatizo.
Wakati tunakaribia kuelekea katika mipango mbalimbali na wakati tunaendelea kujibu maswali mbalimbali kutoka kwa watazamaji, kuna